Jadi, lakini kwa Mwijaku ndugu yangu nakuomba hapana. Mwijaku tu baki wewe, bora ungekuwa hata kidogo ungeniambia umekuwa mganga wa jadi, ningesema angalau kidogo. Kwa sababu kule kwao kule nini Kigoma wana asili hiyo. Unaona vizuri eh? Babu yake Mwijaku si mganga mganga, mcha mwanga mwanga, angekuwa hivyo sawa. Angeshiriki hata kupaa, lakini sio kuja bungeni.
Kwa alikuwa hayuko tayari kwenda kuwatumikia wananchi.
Sasa wewe usiniulize mimi hilo swali, umwangalie tu Mwijaku. Mwijaku mtu akwenda kutumikia wananchi wakawe.
Moja kati ya stori kubwa sana ambayo imetrend wiki hii hapa ukiacha kwamba Tanzania tunapitia kipindi kigumu sana baada ya kumpoteza rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Na ukiacha hivyo kwenye burudani kuna stori nyingi sana. Ukiacha hivyo pia kuna stori ambayo ina trend kumuhusu Dr. Kumbuka pamoja na Mwijaku. Hawa walionekana wakiwa karibu sana, ni washikaji watangazaji ambao wametoka kituo kimoja ukiwa wanatangaza pamoja, lakini mwisho wa siku wanaanza kutupiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii kama vile ambavyo wametazama. Sasa kifupi ni kwamba Dr. Kumbuka hapa alimzungumzia Mwijaku kuhusiana na yeye kwamba hawezi kuwa kiongozi, labda akawe mganga. Ndio kauli ambayo alizungumza Dr. Kumbuka wakati anafanyiwa interview hapo, na ni moja kati ya kauli ambayo watu wametaka pia Mwijaku aweze kujibu. Sasa Mwijaku amejibu, lakini before sijakuambia kile ambacho Mwijaku amejibu, nikukumbushe tu kama bado huja subscribe kupitia YouTube channel yetu, basi fanya hivyo kwa kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kabisa kupata info yote ambayo inapanda Jay Media right now. Na kubwa zaidi ni kwamba Mwijaku amejibu mashambulizi ambayo ametupiwa na Dr. Kumbuka. Tunafahamu hao wote wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Dr. Kumbuka kumwambia Mwijaku hawezi kuwa kiongozi, hawezi hata kujiongoza yeye mwenyewe, hata shati lake hawezi kuliongoza, basi mwisho siku Mwijaku ameweza kujibu mashambulizi yale pale na kusema kwamba punga utalijua tu. Ni moja kati ya kauli ambayo ameandika kupitia Insta story yake, na kama vile ambavyo umetazama kupitia Insta story yake ameandika, amepost picha ya Dr. Kumbuka then kuandika maneno hayo ambayo kidogo sio mazuri, lakini kama vile ambavyo unatazama na ni kama ametupa dongo kwa Dr. Kumbuka kuhusiana na yeye kuwa kama ni mtu ambaye haeleweki. Sasa kikubwa ni kwamba tunasubiri pia Dr. Kumbuka aweze kufanya respond kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Najua vita itakuwa ni kubwa sana na unafahamu vile ambavyo Dr. Kumbuka huwa apitwi na jambo, so tunasubiri kuona, lakini kubwa zaidi ni kwamba kumekuwepo na majibizano ya hapa na pale kuhusiana na hivi na hivi. Tunafahamu kwamba Mwijaku alitangaza nia ya kugombea jimbo la Kawe pale katika ubunge, lakini hakufanikiwa kushinda, pata sifuri kabisa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba baada ya hapo kukawa na maneno mengi sana kuhusiana na baada ya ule mtiririko wa wasanii kibao sana kuweza kutia nia kugombea ubunge katika maeneo tofauti tofauti, Mwijaku pia akiwa ni miongoni mwao. So wakawa wanazungumza maneno mengi sana kwamba Mwijaku mbona kama hawezi na nini, jinsi ambavyo yupo anafikiri kule ni kwenda kuigiza na vitu kama hivyo. So mwisho siku matokeo yake aliyopata ndio ambayo maybe watu walitegemea. Kwa hiyo mwisho siku mastori yakawa ni mengi sana, hata Dr. Kumbuka pia amezungumza kuhusiana na hiyo. So tusubiri tuone, lakini kubwa zaidi ni wewe kuniachia comment yako, lakini ku turn on notification. Story yoyote itakuwa napanda hapa hapa kupitia Jay Media. Mimi naitwa Yusuf the Brave.